Bwana, mwanamke mmoja huyo hapa na pale alifumaniwa. Unajua alifumaniwa nini? Alifumaniwa ugoni, yaani alifumaniwa kizini na waume za watu. Sasa baada ya kumfumania, Torati ya Musa ilikuwa ishaamrisha ukikamata mwanamke kizini umpige kwa mawe na afe. Sasa hiyo siku wazee kwenye ule mtaa nini wamemfumania, wakamkamata, wakampeleka kwenye hekalu na wakaenda kumsomea kesi. Sasa bahati nzuri chupu chupu, Torati ya Musa kama mlisho ukimshika mke akizini mpige kwa mawe na afe. Sasa hiyo siku ameenda kumsomea kesi hekaluni ili wamshushie mkong'oto wa mawe afe. Hiyo siku bwana akawepo man from Nazareth. Na huyu si mwingine anaitwa Yesu Kristo, Waarabu wanamuita Yesua Almasi. E bwana, hiyo siku ameingia kwenye hekalu kupambana hapa na pale, akakumbana na ile kesi. Yesu akamwambiaje? Sikieni sasa niwaambie, huyu mwanamke ni kweli amemfumania kizini, lakini sasa kosa sio lake. Akamwambia hivi, ni nani kati yenu ambaye hana dhambi na wewe mtu wa kwanza kumtupia jiwe mwanamke? Ne? Wale watu nini mioyo yao ikawauma. Kwa sababu gani? Wao wenyewe walikuwa wanatenda dhambi, walimpiga mizinga Mungu kibao. Sasa wakajiangalia, wakajiangalia, wakajiona nao wana makosa, wakaondoka mmoja baada ya mwingine. Bwana akabaki yule mwanamke pamoja na Yesu. Unajua Yesu alimwambiaje? Yesu alimwambia, mimi sikuhukumu, hukumu yangu sio sawa na wale watu wa dunia. Watu wa dunia huwa wanahukumu vibaya, ukikuona una smoke, unakula wida, unafanya, unatukana, unafanya hivyo, watu wanakuhukumu sana. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja, a man from Nazareth, Yesu Kristo anavyokuangalia wewe si ambavyo wanadamu anakutazama. Yesu akamwambia mwanamke, mimi sikuhukumu. Hili ndio neno nakwambia kwamba umesamehewa dhambi zako. Eh Bwana, sikia Isaya 1:18, Biblia inasema njoni tusemezane, anasema Bwana, dhambi zako japokuwa nyekundu kama damu, kisha naamini mimi nitazisafisha zitakuwa nyeupe kama theluji. Bwana Kristo alinisamehe, hata wewe inawezekana. Don't forget this formula. Yesu anasamehe. Tubu upate uzima. Hatari.